Kumalizia, kuna wenzetu waliondoka kwenye taifa hili, akiwemo Roma Mkatoliki. Aliondoka, alisema Tanzania sio salama. Roma, waliokushawishi wamerudi. Labda iwe kama tu umechagua kumkimbia shemeji. Maana mwenzako yuko hapa. Wenzako wamerudi. Wewe umemwacha tena uzuri wake mke wake ni mwanachama mwenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Nimemwona kwenye zile kampeni za mama ongea na mwanao. Anaimba iye na iye na yule dada. Sasa Roma, wewe umekaa huko unafanya nini? Otherwise utuambie una ajenda nyingine. Lakini kama ni uhuru na amani ya nchi, mama ameimarisha. Lakini pia tunamwambia msanii mwingine anaitwa Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ni mwanamuziki ambaye zamani alikuwa anaimba nyimbo zake hello hello mabe, zinaenda vizuri tu. Lakini baadaye akaona baada ya kizazi generation nyingine kuja ile yenye talent zaidi, akaona hizi hello hizi utakuwa mtihani hapa, bora niwe natukana tu. Nay, unaweza kuimba mziki bila kumtukana mtu. Kazi ya sanaa by definition ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyomo katika fikra za binadamu, sio kutukana watu. Sisi tulikuwa wapinzani, mliwahi kuona tunatengeneza sinema tunatukana mama, tunatukana viongozi wa nchi? Ni kukosa adabu, ni kama Heche, hawana adabu. Kwa hiyo sisi tunamwambia Nay hajachelewa. Wako hapa wenzake wakina nani, wakina Stamina, watamblash blash kwenye hip hop, atakaa vizuri. Arudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini kama hataki kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hip hop atatuambia Stamina, hip hop na nature, hip hop ni ukweli, si ndio?
Yes.
Nay haoni madaraja. Nay haoni SGR. Huyu Nay haoni mashule. Lini mmeona Nay kaimba wimbo anasema nchi yetu Tanzania ina shule za kutosha? Lini mmeona? Maana yake mziki wake una hila. Haya anaweza kuyasema mimi tu, kwa sababu mimi na yeye tunaweza kuongea lugha fulani ambayo mnaelewa nyinyi. Yaani mimi sio mtu ambaye utaniambia, "Oya, unaniambia nini?" Nitakwambia unasemaje mkubwa. Tumalize mtu mbili ama unataka mobu? Kwa sababu kuna wakati wa vijana wanatakiwa tuambie lugha wanazozitaka. Yaani sisi sio mafala kumuunga mkono rais. Mmekimbia nchi, nyumbani kuna vita. Waliofanya mkimbie wapo. Na leo wapo wanamtukana mama. Ndugu zangu, ni aibu. Tunaposema asante mama tunamaanisha. Leo tunavyozungumza hapa kwa kuhitimisha, Chadema wameshindwa hata kufanya mkutano wa baraza kuu. Hawana hela. Mukaandike hilo waandishi, hawana hela. Mimi si niko ndani. Sasa wanaulizana, jamani tukamuombe Mbowe radhi. Mliyesema mwizi tena. Ametukanwa yule baba nyinyi. Lakini hii ndio dhambi ya kumtukana rais bila hatia. Mungu akawapiga upofu akaanza kutukanana wenyewe kwa wenyewe. Hawana mzigo. Sasa hivi imekuwa kama timu ya Kauzu, ile timu ya Ndondoka. Tunapigiwa simu, "Oya Jimmy, hujalipa ada." Ah, sasa chama gani hicho? Tutaendeshaje chama kwa kupigiana simu? Mimi juzi nimeona please call me namba ya chama. Chama eh. Nikapiga, kuna nini? Ndugu yangu, ada hujalipa miezi mitatu. Nikataka kuambia naondoka, nikaona nitawashtua. Nikamwambia nisubirini Ijumaa, yani kesho ndio nitalipa. Kwa hiyo kwa kumalizia kabisa ni washukuru waandishi wa habari. Sisi ni mabalozi wa mama. Tunakwenda nchi nzima kuanzia mwezi wa tatu mwanzoni kulieleza taifa hili makubwa aliyofanya mama. Lakini tunaenda kukutana na mabalozi wetu nchi nzima. Mahali popote Tanzania mabalozi wa mama mlipo, muelewe kwamba headquarter sisi ndio mabalozi wakuu. Mimi mpaka jana nilikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nchi inajua. Na mwenzangu pia Shamsa Ford ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka siku kadhaa zilizopita, na nchi inajua. Na wengine walishtukaga mapema kama wakina anti, lakini tulikuwa nao kunja sana ngumi kwa pamoja na umoja. Kwa nini sisi tulikuwa tuna sapoti upinzani? Hili limekuwa swali kwa watu wengi sana. Tulikuwa tuna mambo kadhaa yaliyotufanya sisi tusiungane na watu wa Chama cha Mapinduzi, tusiungane na viongozi wanaoongoza taifa hili. Jambo la kwanza, Ulikuwa ni msingi wetu, tulichokuwa tunapigania ilikuwa ni maendeleo. Jambo la pili ulikuwa ni uhuru wa kujieleza. Jambo la tatu zilikuwa ni haki za msingi za kiraia kwa mujibu wa katiba yetu. Jambo la nne ilikuwa ni demokrasia ya kweli, uhuru wa vyama vya siasa kwa mujibu wa katiba na sheria na kanuni na taratibu ya vyama vya siasa na uchaguzi. Ukuaji wa tasnia na sanaa kwa ujumla, tasnia zetu za michezo na sanaa. Mambo haya yalitufanya sisi tuwe wapinzani, yalitufanya sisi tusiamini katika jambo lingine lolote, kwa sababu tulikuwa hatuyaoni. Sasa nini kimetokea? Hata leo mnaona tuko mbele yenu kwa pamoja, tunajitangaza kama mabalozi wa mama, na slogan yetu pale juu inasema asante Samia. Kwa nini tunasema asante? Tunazo sababu. Sisi ni watu wa hoja. Sisi sio wale watu ambao unaweza tu kuwakurupua kurupua. Sasa haya mambo manne yalifanya sisi tusielewane kabisa na hii mifumo ya chama tawala na watu wanaoongoza chama hicho. Katika hoja ya maendeleo, hakuna asiyejua kwamba kwa miaka minne Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya ukamilishaji mkubwa wa miradi aliyoikuta kutoka kwa mtangulizi wake na mingine kadhaa mipya. Kwa mfano, tunazungumza mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Mradi huu ulikuwa hata 50% haujafika. Lakini ndani ya kipindi cha miaka minne, leo tunavyozungumza mradi huu uko 99%. Lakini hoja ya pili ilikuwa ni mambo ya reli SGR. Mradi huu mama aliukuta ukiwa chini ya 50%. Leo tunavyozungumza unaweza kuwa unafanya kazi Dodoma, unaishi Dar. Ndani ya masaa matatu ukiingia tu, ukifumba ukifumbua, Dodoma hii hapa. Uchimbi dawa, ufanye nini kama zamani, piti mikese, moja kwa moja. Haya yote yanatufanya sisi tuje mbele yenu kama mabalozi na kusema asante mama. Lakini namba tatu, uimarishaji wa bandari. Wote ni mashahidi. Wakati tunasubiria huyu mama atafanya nini kwenye bandari, na wengi tulikuwa tunaamini shughuli imekwisha. Kule kwetu kwa lugha yetu anasemaga disigale tabwa, yani zitabaki story tu. Biashara zilikuwa kwa kiwango cha chini, lakini leo sisi wote ni mashahidi. Meli kubwa kutoka duniani kote zinatua pale. Biashara zimekuwa za kiwango cha juu. Haya yanatufanya sisi watu wenye akili timamu tuje mbele yenu wa Tanzania na kusema asante mama, umeweza. Lakini jambo lingine nilikuwa ni shirika la ndege. Mama wakati anaingia madarakani mwaka 2020 21, mama kabla hajakuwa rais mpaka anapokwenda kuwa rais, shirika hili lilikuwa lina ndege 9. Leo tunavyozungumza mama amenunua ndege nyingine 6 na moja ya mizigo. ATCL sasa hivi wana ndege 16. Haya ni maendeleo. Si zamani ulikuwa uendi hata kusalimia vijijini tena. Unaendaje Uyole ndugu yangu? Kitonga panatisha. Lakini sasa hivi tap tap huko Songwe. Lakini ninyi ni mashahidi. Leo tunazungumzia Dodoma. Kuna uwanja wa kisasa wa ndege unajengwa. Uwanja huu mpaka sasa hivi nazungumza na wewe kwa takwimu umefikia 84%. Lakini majengo ya ndani ya uwanja yamefikia 70%. Huyu ni Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Na sisi kama mabalozi tunakuja mbele yenu kusema asante mama. Tunaungana na wewe, sio wewe tu, na chama chako cha Mapinduzi. Nimekunja ngumi kwa miaka ya kutosha, sije kupata kansa ya vidole. Imetosha. Aliyoyafanya mama yanaelezeka yenyewe. Ndugu zangu, yako mengi mama aliyoyafanya. Kwa sababu ya muda niyaeleze tu machache. Kwa mfano, kwenye sekta ya elimu, elimu ya juu.
Mimi sichekeshi watu, mimi ni mtu naongea kwa data na takwimu. Ukienda hizi utaenda kuzisoma na utazipata kama zilivyo. Ukichoka kusoma usisome, nenda kazione field, utazikuta zilivyo. Kwa mfano kwenye sekta ya elimu kuna ongezeko kubwa la mikopo ya elimu ya juu ambalo sasa hivi limefikia asilimia 38 sasa hivi tunavyozungumzia. Lakini utaona hii dhana ya elimu bure ambayo mama ameitoa, elimu ya bila malipo, mwaka 2020-2021 bajeti yake ilikuwa ni kama bilioni 312.5. 2021 juzi tu hapa. Leo tunavyozungumza kutoka bilioni 312.5 kuna ongezeko lingine kubwa la bilioni 796 mpaka saa hii tunayozungumza. Huyu ni mama. Kwa nini tusije kumwambia mama huyu asante?
Asante.
Wewe umerogwa ndugu yangu, unataka afanyeje? Ndugu wa Tanzania, watu wanadamu, jamii ya Samia Suluhu Hassan huwa hawazaliwi mara nyingi huko duniani.
Kweli.
Hawazaliwi mara nyingi. Utaona kwa mfano hii elimu ya bila malipo Singo Mtambalike, mwaka 2021-22 walikuwa wananufaika watoto 14,000 na kadhaa nchi nzima. Kwa kipindi hiki kifupi ni watoto 16,000 wanapata elimu hiyo bure bure. Yaani wewe kazi yako nunuaga chakula watoto wale washibe wakasome. Wakimaliza elimu ya msingi wanakwenda ya sekondari bure. Wakitoka sekondari wanaenda kukutana na mkopo. Kuna zaidi ya asilimia 38 mzigo mama ameongeza.